Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana. Jioni tulivu kabisa na mambo ni mazuri sana kwa wakati huu kwenye Evening Crew ambayo tuna hakika kabisa tunakupa vile vitu ambavyo vimeweza kujiri siku nzima ambayo tunajua bado tupo katika mapambano makali sana ya ugonjwa wa virusi vya corona.
Mm.
Wakati huo pia nipo na mwenzangu Zuleha Isa. Mimi ni Stanislaus Tobias wa Kivumbi.
Ehe.
Zuleha binti Isa, si ndio maana yake?
Naam. Eh.
Salama, hali zaendaje?
Salama kabisa. Namshukuru Mungu tuko kwa uzuri hapa.
Mapambano yanaendelea.
Kwa kweli yanaendelea tena kwa nguvu sana sana.
Sasa okay, mtazamaji, tupo kwenye kipindi cha kukupa habari mbalimbali ambazo kimataifa, kitaifa, zile ambazo zimejitokeza katika kutwa nzima ya leo, iwe kwenye kona yoyote ile.
Mm. Katika kutwa nzima ya leo. Mhm. Hata kama kwa ndege tunaenda. Mm.
Tutafika. Pengine kwako tukianza, kunani huko?
Kwangu mimi hapa taarifa ambayo ninayo mtazamaji ya kwanza ambayo ninakusogezea katika jioni hii hapa kupitia Evening Crew ni kwamba mke na mume mbaroni wakidaiwa kusambaza taarifa za uongo juu ya ugonjwa wa corona. Ni kina nani hao? Ni kwamba jeshi la polisi limewakamata wanandoa wawili ambao ni Boniface Elias Mwita mwenye miaka 49 pamoja na Rosemary Elias Mwita mwenye miaka 41, hawa wakituhumiwa kusambaza taarifa za uongo kuhusu ugonjwa wa corona. Wakiwa kwenye daladala, wawili hao wamedaiwa kusema serikali inapotosha wananchi kwamba kuna virusi vya ugonjwa wa corona na pia serikali haina pesa za kulisha wanafunzi, ndiyo maana mashule na vyuo vimefungwa kwa kisingizio cha ugonjwa huo wa corona. Pia serikali ya Tanzania haina fedha, kwa hiyo inataka msaada kutoka mataifa ya nje. Kivumbi.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Inafahamika kwamba tumeshaona mambo mengi sana yakiwa tunaambiwa kwamba jamani tuwe makini kulingana na vile ambavyo usitoe taarifa kama wewe sio muhusika, unalopoka ropoka tu.
Unaropoka ropoka tu.
Sasa mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Haya. Iko hivi, namalizia hapa. Baada ya kusikia kauli zao, abiria walimueleza dereva wa daladala hiyo ambayo alikuwa amepanda kwamba aielekeze gari kituo cha polisi, na watuhumiwa hao wakakamatwa, ambapo jeshi la polisi limesema upelelezi umekamilika na watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani muda wowote kuanzia hivi sasa.
Okay. Haya, hiyo ni jambo la kujifunza pia kwamba sio tu kila mmoja unaweza ukaliongelea swala ambalo lipo serious sana, kwa sababu tumeona hata South Africa kuanzia jana jioni, maana yake niseme jioni ni tunainaisha saa 2 Si ndio ilivyo?
Kwa kweli.
Kama saa 2 usiku. Wameanza kukaa ndani, yani wameambiwa wasitoke nje ndani ya wiki 3 hadi hivi sasa.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wako serious, afu unafanya utani inakuwa sio vizuri, au kwa kuto kulielewa jambo lenyewe likoje, unaliongelea utafungwa.
Haya, kwa upande wako sasa.
Kwa upande wangu mimi bwana, najua tatizo kubwa sasa hivi tulilonalo, sasa hivi tuko na tatizo kubwa la kupambana na virusi vya corona. Sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kamati ya maafa katika ngazi ya mkoa na wilaya ziungane na wataalamu sawa kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona waliopo katika maeneo yao. Amesisitiza pia Watanzania waendelee kujikinga na ugonjwa huo kwa kuhakikisha kwamba wanajiepusha na misongamano isiyokuwa ya lazima, na hata wakienda kwenye maeneo ya kutolea huduma mbalimbali, kwa mfano sokoni, kwenye tunaelewa jinsi maisha yetu yalivyo, basi vituo vya mabasi wapeane nafasi katika ile ya mtu mmoja mmoja na mtu mwingine, si ndio? Mtu mmoja na mtu mwingine, kuwe kuna nafasi ambayo itahakikisha kwamba hakuna kitakacho hakuna madhara ambayo yanaweza yakatokea ya moja kwa moja.
Hatusogeleani sana.
Nimeona pia hata katika usafiri ambao sisi ambao hatuna usafiri wa binafsi, tukiwa kwenye usafiri wa umma.
Usafiri wa umma.
Usafiri wa umma sasa hivi umekuwa kidogo kama umelegea, lakini kuna baadhi ya maeneo Unaweza kusema bado ni tatizo bado ni tatizo.
Watu wameelimika au? Okay.
Kwa mfano mtu yote anayetokea Mbagala atakuwa shahidi yangu, na tunalizungumza hili kwa sababu mcheza kwao hutunzwa.
Najisemea. Haya.
Sawa.
Ehe.
Tunalisemea kwa sababu lipo katika tatizo kubwa. Ina maana kama litatokea litakuwa ni tatizo kubwa. Mbagala bado nadhani tunahitaji kutoa elimu kubwa, hasa wale wanaohusika zaidi kwenye usafiri, lakini sio swala lingine.
Haya. Sawa. Haya, taarifa nyingine au ndio imeishia hapo hiyo Kivumbi?
Tuendelee.
Haya. Taarifa nyingine mtazamaji, ambayo tunakupa kwa hivi sasa kupitia Evening Crew ni kwamba Rwanda huko yaripoti maambukizi mapya 9 na walioathirika kufikia 50. Ni kwamba Wizara ya Afya ya nchini Rwanda imeripoti wagonjwa wapya 9 wa virusi vya korona na kufanya idadi ya maambukizi nchini humo kufikia 50. Katika maambukizi mapya walioripotiwa ni wagonjwa 5 wametokea Dubai, ambapo mwingine mmoja ni kutoka Uholanzi na mwingine mmoja tena Marekani, na wawili wameambukizwa nchini humo humo. Wote hao wapo karantini wakiendelea kutibiwa, na imeelezwa kuwa hakuna hata mmoja kati ya hao ambaye ana hali mbaya.
Okay.
Ehe. Katika kudhibiti mlipuko wa korona, Rwanda imefunga mipaka yake na wananchi wameagizwa kukaa nyumbani kwa wiki 3 mfululizo.
Okay.
Aha, katika taarifa nyingine imeripoti kuwa mtu mmoja aliyekiuka agizo la kukaa nyumbani amefariki dunia Jumatano asubuhi baada ya kuliwa na mamba wakati anavua samaki huko mtoni.
Nimeona hili swala pia lipo serious sana. Unajua
Lipi hilo?
Rwanda kuna raia wake wamefukuzwa kutoka Uganda. Sawa
Wow, nimeiona pia hiyo.
Wako kama wako 300 na kitu wamefukuzwa kutoka Uganda kuja nchini kwao, kwa maana wanadaiwa kwamba katika nayo ni moja kati ya kupambana na virusi hivyo vya corona.
Vya corona.
Lakini Uganda pia kuna watu wawili wamepigwa risasi kwa kukiuka maagizo ya kutotumia usafiri wa umma.
Yeah.
Sawa? Sasa unaona kwa vile Uganda wenzetu Uganda walivyo wako serious sana. Sawa? Hata karantini zao sio kama zetu kwenye unakuta hoteli sio ya nini, wao karantini zao ni shule.
Aha.
Yani wametenga, kuna shule wametenga wanafanya. Kwa hiyo yani sijui tunasemaje yani.
Hivyo hivyo.
Hapo hapo tunasemaje?
Hivyo hivyo. Haya, taarifa nyingine Kivumbi, naona mimi huku ninazo nyingi sana sana sana.
Wewe endelea.
Mtazamaji na kusogezea. Hii hapa ni kwamba vifo viwili vya kwanza vyatangazwa huku maambukizi yakifikia 1000. Unajua ni wapi huko? Ni Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Ni kwamba waziri wa afya Dr. Zweli Mkhize amesema watu wawili kutoka jimbo la Western Cape wamefariki dunia kutokana na maambukizi ya COVID-19. Amesema taarifa zaidi zitatolewa baadaye na kuongeza kuwa idadi ya maambukizi iliyorekodiwa imeongezeka na kufikia 1000. Afrika Kusini ndiyo nchi iliyoathirika zaidi na virusi vya korona barani Afrika.
Zaidi barani Afrika. Hiyo kwa sasa hivi ndio wanashikilia rekodi hiyo.
Ehe. Na katika kudhibiti maambukizi zaidi, Rais Ramaphosa ametangaza nchi nzima kuwekwa karantini kwa siku 21.
Kuwekwa karantini kwa siku 21.
Wameanza jana hapo utaratibu huo.
Okay.
Ehe, na nchi nyingine zilizoathiriwa sana na kurekodi maambukizi mengi baada ya Afrika Kusini ni Misri yenye maambukizi zaidi ya 4495.
Kuna kurekodiwa.
Sawa eh? Lakini Morocco 367 na Burkina Faso yenyewe ikikamata nafasi ya ikiwa na maambukizi 275.
Kesi za
Wagonjwa hao wa corona, sawa.
wagonjwa.
Wakati Ghana yenyewe ikiwa
Ikiwa na 132 mpaka hivi sasa.
hivyo kwa uzuri kabisa.
Okay. Bado kwa sisi nadhani huko Afrika ya Mashariki ndo kidogo bado tunaonekana sasa hivi ndo kuna baadhi ya maeneo yanaweza yakawa yanaripotiwa kwa visa kadha kadha, lakini bado tuko vizuri, yani haijachanganya hivyo kwamba tunaweza tukawa
Tukawa na shoki ile.
kwa Tanzania nafikiri wote ni karibia wote ni wageni ambao wamekuwa wamepata hiyo shida.
Ila mmoja tu ndo wa ndani.
Mmoja ndo inafahamika hivyo.
Haya, Kivumbi, taarifa nyingine hapo.
Ama nije tena kwangu?
Wewe endelea, nimekupa ruksa leo.
Sawa. Nashukuru nafasi ni ya kwangu mtazamaji.
Wanawake na maendeleo.
Ehe, na ukizingatia mwezi wetu ndio hivyo unaishia ishia.
Mm.
Haya, wagonjwa wanne wathibitishwa. Ehe, huku jumla ya maambukizi yaliyorekodiwa yafikiwa 18. Ni kwamba huko ni Uganda sasa.
Okay.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema idadi ya maambukizi nchini humo imefikia 18 baada ya vipimo vya watu 197 sawa vilivyochukuliwa hapo jana kuthibitishwa na kuwa watu wanne tu ndio wameambukizwa virusi hivyo vya COVID-19. Wanne hao walikuwa karantini katika hoteli zilizoainishwa na mamlaka na wamepelekwa hospitali ya Mulago kumradhi, kwa matibabu.
Mm. Mm.
Sawa.
Mhm.
Aidha, Rais Museveni amesema wagonjwa 14 waliokuwa wamelazwa katika miji ya Entebbe pamoja na Masaka na Mulago wanaendelea vizuri.
Mm. Okay.
Ehe, huku akiongeza kuwa mkakati wa kupima joto la wasafiri wanaotoka katika viwanja vya ndege kuwekewa karantini wanaoshukiwa kuwa na maambukizi hayo utaendelea kama ambavyo umewekwa.
Mm. Nikimaliza sasa tumalize wakati tunamaliza maliza. Okay.
Ehe.
Hii ndo ambayo nafikiri bado tunaangalia manake ilianzia China ikaja Marekani na sehemu zingine ikasambaa.
Ehe, ikasambaa sambaa.
Sasa Marekani yaizidi China kwa idadi ya maambukizi mpaka hivi sasa, ambapo Marekani imeripoti jumla ya maambukizi 85,594 na kuwa nchi yenye maambukizi mengi zaidi ikizidi China yenye maambukizi 81,340 na Italy yenye maambukizi 80,589.
Kwa umeiona hiyo taarifa hiyo.
Sawa.
Ehe.
Hata hivyo Italy bado inaongoza kwa vifo ambavyo vimetokana na ugonjwa wa virusi vya corona, sawa, ikiwa imetangaza vifo hadi sasa hivi 8,215. Nafikiri niko sahihi hapo, 8,215.
215 sawa.
Ikifuatiwa na Uhispania ambayo yenyewe ina vifo 4,365 huku Marekani ikiwa na vifo 1,300 na Uchina ikiwa na vifo 3,290.
1302.
Kutokana na rekodi ya vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tunazipata pia. Ikiwa inasemekana hivyo na kwa ripoti ambazo zinatoka. Sasa huko Chicago katika gereza la Cook County ambapo lenye wafungwa 5,400, wafungwa 24 wamepatikana na maambukizi ya virusi vya corona baada ya wafungwa 89 kupimwa baada ya kuonyesha dalili za mafua.
Mafua.
Aidha, meya wa Los Angeles Eric, anajulikana kwa Eric, nitataja jina moja tu.
Garcetti.
Wewe kwani wewe hujui kama mimi ni Mzaramo au?
Aya, sawa. Eric Garcetti.
Sawa. Hivyo hivyo, nashukuru. Ubarikiwe sana mpaka ushangae. Ameonya kuwa kwa namna maambukizi yanavyoongezeka California yenye maambukizi 4,044, sawa, inaelekea kuwa New York, huku New York yenyewe maambukizi yakiwa ni 38,977 hadi hivi sasa.
977.
Inaendelea kuwa kama Italia. Kwa hiyo tutajua namna ambavyo au tutaendelea kuleta taarifa vile ambavyo zinatufikia, kwa sababu kila mtu nafahamu kwamba tunahitaji kujua nini kinaendelea.
Kwa kweli.
Kwa hivyo niseme tu kwa watazamaji waendelee kusubscribe, kucomment, kulike, au na wewe kuna la kumalizia?
Kama kawaida. Sawa, ya kumalizia ni hii hapa Kivumbi pamoja na mtazamaji ambaye unatazama hivi sasa. Hili ni la muhimu kuliko unavyofikiria.
La dharura hapo limetokea.
Yaani ni la muhimu sana.
Okay.
Watu wenye magonjwa haya hapa ambao nitakayoyataja hapa wanapaswa kujilinda zaidi na virusi vya na maambukizi ya virusi vya corona. Wa kwanza ni watu wenye ukimwi, kisukari, saratani, pumu, lakini pia shinikizo la damu.
La damu. Okay.
Kwa nini? Ni kwamba kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa na Shirika la Afya Duniani, yani WHO, inaeleza kuwa tafiti zilizofanyika katika mataifa yenye wagonjwa wa virusi vya corona, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, kisukari, shinikizo la damu kuwa katika hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya corona.
HO. Okay.
Inafafanuliwa kuwa magonjwa haya kwa kiasi kikubwa Huathiri kinga ya mwili ambayo inapaswa kupambana na virusi vya magonjwa mbalimbali ikiwemo hicho cha korona.
Okay.
Ambapo WHO inaeleza kuwa watu wenye changamoto za magonjwa haya na mengine mengi yanayohusishwa yani huwa na tabia ya kinga zao zinashuka.
Inashuka.
Ehe. Na wanapaswa kuwa waangalifu zaidi zaidi tu.
I say huu ugonjwa hatari kwa sababu waziri mkuu wa Uingereza unajua naye tayari amethibitisha kwamba ana virusi
Na akasema atazidi kupambana
atawazidi kupambana kuwa katika hivyo kudhibiti, japokuwa naye mwenyewe anaumwa.
kudhibiti. Tayari ameathirika.
Kwa hiyo ni swala kubwa sana. Unajua kwa cheo cha waziri mkuu Uingereza ni ndo mtendaji mkuu.
Ana.
Kwa hiyo yani ni mtu mkubwa sana. Haya, mtazamaji wa Jamvi Online TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Wakati huo tuna sisi tutaendelea kuwajuza vile kadri ambavyo tunafikiwa na taarifa mbalimbali.
Kuwajuza kadri.
Evening Crew inaishia hapa, haina la ziada, lakini mimi naitwa Stanislaus Tobias Kivumbi, niko na mwenzangu Zuleha binti Isa Tozu.
Zuleha Isa ama Katoto Zuu, kwa uzuri kabisa tuko hivi. Aha.
Nani hayupo eh?
Nani?
Basi sawa. Tukutane tena kesho kwa wakati mwingine. Asante pia kwa Santo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.